Mambo mazuri.
Safi mambo. Mambo fresh.
Uko shwasha.
Niko poa mpaka kabisa.
Tuambie, ushindi wa magoli 4 dhidi ya African Sports kwenu ni kama unatafsiri mchezo wa namna gani?
Ndio furaha ya wanasimba. Tumekuja leo, hatujakuja kwenye ile mechi ya kukamiana na nini, lakini tumekuja tupate matokeo. Na kiukweli tumekuja tumepata matokeo. Tunaenda hatua nyingine.
Robo finali
Umeona? Sasa robo finali tunaangalia nani anajileta huko, sasa ndo tunaenda kuvunjana vunjana huko.
huko sasa.
Huko ndo tunaenda kuvunjana, lakini leo tumekuja show game nyingi, watu wamenaniu, lakini mambo yamekwenda vizuri. Ukimwangalia Mohamed Musa leo kafanya jambo zuri kabisa, wanasimba wamefurahi, kafungua kitabu chake cha nuksi. Kwa hiyo kashatumbukia kwenye nyavu, kapewa nafasi, katumbukia kwenye nyavu, basi tunamuombea dua aendelee kutumbukia.
Ni kama wanasimba mlikuwa mnasubiri hivi kumuona Mohamed Musa, kwa sababu leo ukiwauliza wengi, hata wakati anacheza ni kama kitokea nafasi tu hivi, mpe Mohamed, mpe Mohamed Musa. Alivyotoka pia shangwe kwake, ni kama mlikuwa mnasubiri hivi nafasi yake.
Vizuri. Hata alivyokuwa anapata nafasi alikuwa anaonyesha kwamba msuli wake wa aina gani, anakunjua. Alikuwa akipata nafasi anatani, anakunjua. Kwa sababu unaona lile goli alofunga ni zuri sana. Goli zuri sana. Umemwona ana drive yeye mpira. Yani ina maana kama ndo ushenga kafanya mwenyewe na ndo akafunga mwenyewe. Ina maana ame drive mpira, amekuja akampa Moses Phiri, nishikie, niwekee pale, alivyomwekea akapiga kwa mguu wa kushoto, amefunga. Ina maana umahiri mkubwa alioufanya. Kwa hiyo ndo maana alifurahi sana, akaona kwamba nyota yangu sasa ishaanza kuwaka, basi wacha wana Simba wanisapoti, tushirikiane ili niweze kufanya makubwa zaidi ya haya.
Ushindi huu unaleta tafsiri gani kuelekea kwenye mechi ya Jumanne
Hii ndo mnani, kwa sababu haya yalikuwa kwetu mazoezi, ndio maana ukuona kasi kubwa tumefanya mazoezi kuelekea mechi ya tarehe 7 ya Vipers.
ya Vipers? Sasa kwa namna ulivyotazama Vipers, mechi yenu mliopata matokeo kule kwao, mnadhani hapa ni kama mnakwenda kukutana na mchekea au inakuwa mechi ya namna gani?
Vipers ni mdogo, msungu msungile mdogo, mkulumiago usunguruliana. Kumchungulia unamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako ndio itakuwa aghalabu kidogo kumchungulia, mtapambana. Kwa hiyo Vipers ni mdogo lakini ni mkubwa kwa hawa wenzetu waliokuwa shirikisho.
Wakina nani tena?
Wenzetu waliokuwa shirikisho.
Yani Vipers kwa watu wa shirikisho yeye mkubwa, lakini kwa klabu bingwa
Yeye mkubwa, ndio maana alimtoa TP Mazembe akashuka chini hapa. Lakini kwa klabu bingwa kwa Simba, Simba kubwa kuliko, ndio maana tukaenda kumpiga pale pale nyumbani kwake, na tulisema kabisa tunaenda kumpiga nyumbani kwake, tunachukua zile tatu.
sababu nyumbani kwake
Zile tatu za nyumbani kwake ndo zinatupa sisi njia ya kuelekea, kwa sababu hizo mbili za hapa kwetu kwa Mkapa hatuwezi kumwachia mtu. Kwa hiyo kama unavyoona Oloya, mpira tuliopiga Oloya ni mkubwa sana. Sasa hapa tunakuja sasa, kule tulipiga mpira mkubwa sana, lakini tulisahau kufunga magoli. Sasa hapa sasa tunakuja kupiga mpira mkubwa na kufunga yale magoli ambayo tulioyaacha kule.
na magoli. Mnajikumbushia.
Tunaenda kujikumbushia kwamba ule tulisahau kufunga magoli, hapa sasa tunapiga mpira mkubwa na kuyafunga yale magoli. Tutayafunga hata tuliyoyasahau kule.
Kwa hiyo wanasimba wajiandae, burudani iko ya moto kweli kweli.
Sio wajiandae tu wakae. Saa hizi kama mtu ana jezi akanunue jezi kabisa, kuhakikisha kwa Mkapa ili tupate hizi pointi tatu, kuhakikisha tunawapa sapoti kubwa kubwa wachezaji, kwa sababu kuna watu wamesafiri wameenda Uganda kule, wameenda wachezaji wamewaona Uganda wakaona leo kufa na kupona. Hawa wamekuja, safari ya Uganda ni kubwa sana, wakiondoka wamefungwa njiani, da ise itakuwa tabu, wakaamua kutupa furaha. Kwa hiyo wanakuja kuimalizia hapa. Unajua hizi hela za mama sio kwamba hawazitaki, sasa ndo ni wakati wa kuzichukua kwa fujo.
Wakuzichukua.
Kwa hiyo isipoangaliwa mama akileta kidogo inaweza nyingine ikabaki deni.
Hivi MZARAMO, wewe umewahi kula ugali na sukari?
Ugali na sukari sikuwahi, sikupita huko.
Hujawahi kula?
Na sukari? Sikuwahi kupita.
Kwa hiyo ina maana vitu kama hivi, kwa sababu leo nimeshuhudia leo wananchi leo wamekula ugali na sukari.
Sikupita. Sema naona wengine wanakula na chumvi, wanakula na sukari, najua wanakula.
Au unaonaga? Nimeona leo Buguruni pale kuna watu wamekula ugali na sukari.
Naonaga mwingine anakula na chumvi. Nimeona Buguruni pale na wamekula ugali.
Umeona.
Sasa ugali sisi kwenye hii ugali kwetu sisi ni fungu la mwisho kabisa.
Hivi hii inawezekana tafsiri nini?
La yani wewe uliokosa kabisa.
Ulokosa kabisa.
Umekosa ugali ndio yako. Ndio maana hadi leo hii ukienda kwa mama ntilie, bwana saa 9 hiyo chakula kipo? Hakuna, kimebaki ugali. Kwa hiyo unatakiwa kujua ugali uko fungu gani.
Yani chakula hamna, lakini ugali upo.
Unakwenda bwana chakula kipo hapo, utaambiwa chakula kimeisha, umebaki ugali.
Umebaki ugali.
Kwa hiyo watu wa ugali wana fungu lao. Kwa hiyo wale waliofanya nani uzinduzi wao leo Buguruni wana fungu lao la ugali.
La ugali.
Kwa hiyo wamekula za Simba. Nadhani mnajua ufunguzi wa Simba wote watu wanakula biriani. Nyie mshakula biriani wapi? Hapa mmekula biriani. Sasa una maana kwenye ugali ule wana fungu lao. Kwa hiyo wale wa ugali ndio maana hata yule mtoto wa watu wamemlisha ugali, maskini ya Mungu.
Hivi na wewe unakubaliana ni mzee kweli mtoto watu alikuwa anakula ugali?
Kula ugali unajua anaweza, unajua mama mtu alivyokuwa kwanza amemtanguliza Mungu.
Sasa kwenye mazungumzo yake.
Na anatanguliza Mungu mpaka haki itendewe. Sio atapeli Fei. Mwenye haki ashinde, na yeye anajijua ana haki, kwa sababu kuna mambo mengi yametendeka. Mengi yametendeka. Kuna kauli moja anakwambia hawa watoto zake hawa wadogo zake, yeye ndo anatakiwa awasomeshe. Sasa kama yeye hapati hela huko anashindwa kuwasomesha watoto wadogo zake, atafanyaje? Kwa hiyo ugali anaweza hata wakala wale watoto. Ina maana sawa na kala mzazi, kwa sababu Fei kashakula mzazi.
Kweli kweli.
Kwa hiyo anaweza Fei labda alikuwa kambini, hajakula ugali na sukari, lakini kule kapigiwa simu atume hela na yeye kaomba hela huku nipeni kwenye fungu langu, hawampi. Kule wakasema basi sisi tutazatikia na sukari, wamezatikia ndo sawa na kala Fei.
Kuzatikia ndani?
Si ile kutoweza ile unasema au ndio, au tuseme kupiga noto.
Kutoweza ile, ndo kutoweza.
Noto unaipata kwenye maharage.
Na kata.
Ukiwa maharage ile lazima uchimbe kishimo kwenye tonge la ugali.
Lazima kidogo upige kidogo.
Alafu unachota ile ndo unakula, ile ndo inaitwa kupiga noto.
Ukipiga noto kwenye sukari hapo si utakuwa
Asi unauzoa nyingi nyingi ili mradi upate ladha, yes, yalainishe.
ladha, mate yalainishe, mate yajaja yalainishe tonge lile.
Pamoja kama mzazi mwingine mkali atakupiga kofi, wewe usipige noto.
Kweli hiyo inatokea.
Kwa sababu unazoa utamaliza wewe mboga kabla ya ugali.
Na wazazi ninavyojua, sikia utaenda kwa ugenini, utaenda kwa watu hivyo unavyopiga noto hivyo vipi?
Utaenda kwa watu, yes, elimu ya kula ipo kwa wazazi siku zote.
Kweli. Hivi kwa sakata namna linavyoendelea, matumaini yako wewe mwenyewe kwa namna unavyolitazama, na kipi cha kuzungumza?
Yule mtoto anamuonea, wampe tu haki yake. Alafu licha ya ile huwezi kumng'ang'ania mchezaji ambaye kwa nafsi yake ishakataa kucheza. Nafsi yake ishakataa kucheza.
Lakini mbona kama wanasema bembelezi mtu hawa?
Abembelezi sasa si wamwache, si alikuwa yuko tayari kuvunja mkataba yeye. Wangemwacha avunje aondoke anapopataka. Sasa wabembelezi vipi?
Wanasema
Mbona wanaendelea na mikesi kesi? Wangemwambia basi we umefanya kazi kubwa hivi. Kwani usajili wenyewe si wamemtapeli tu. We Fei wa kupewa ile hela ya korosho bwana. Fei sio hela ya korosho wa kumpa Fei hela ya korosho.
hela korosho kiasi gani?
Unajua mechi za mwaka jana na mechi hii alokuwa anaamua hizo mechi Mayele na Fei. Mayele na Fei. Sasa unampaje hela ya korosho?
Sasa mbona unasema tangu ameondoka bado mambo ni bulbul?
Bigirimana alikuwa anaingia bado dakika 6-5.
Kweli.
Miela kede kede. Yeye wanamnani wana.
Na maana Bigirimana anachukua mzigo. Ha! Kuliko Fei.
Si umeona? La sasa je.
We.
Unaona alikuwa anazidiwa mpaka na Makambo rafiki yangu, hiyo sikufuru hiyo bwana, mwache aondoke.
Makambo anaingia dakika ya 89.
Yule mtoto wa mwache, mwache aingii kabisa, aingie 89 kaingia bwana, wapi bwana?
Acheza FA.
Aingii kabisa. Wewe unafanya nani? Hata Yakubu alikuwa anampita mshahara.
Wewe unavyoona ni kama umwachie tu aende.
Wewe unadhania mshahara wa Fei na wa Kambole ulikuwa sawa? Kambole sikaja kuwapiga hela tu kaondoka.
Lakini Mzaramo, hili si swala la makubaliano kukaa mezani. Walikaa mezani, walikaa mezani.
Ndio na yeye wakubaliane sasa, bwana ishafikia hivi, tuvunje mkataba, ndio hiyo na kipengele kipo kinachomnani, basi watu wao wanaoshiriki sawa, si ndio huko amemtabia, si mtoto yule, si mtoto yule.
Lakini alikaa mezani akasaini mwenyewe ule wa mwanzo.
Fei ni mtoto sasa hivi, sasa kashabumbuluka kawa mkubwa, mshike mshike ndege tunduni, kachurupuka, anaondoka.
Sasa angesubiri amalize miaka yake, mkataba wake uishi.
Amalize lini tena? Leo bado umri bado upo. Sasa hivi ndio muda wa kupiga hela.
Si mwakani tu.
Ndio muda wa kupiga hela huu. Apate nani riziki yake akacheze sehemu basi. Kwa hiyo kule imeshindikana, basi wamwache.
Bora angemruhusu tu aende.
Ndio hiyo ukisema hatubembelezi mtu mwacheni aende.
Lakini kwa namna unavyoliona hivi Mzaramo, Mzaramo wewe ni mwanamichezo licha ya ushabiki wa Simba, lakini mwanamichezo na tunafahamu.
Wale ving'ang'anizi, wale jamaa ving'ang'anizi. Wewe si unakumbuka ya Bernard Morrison walilipa hela nyingi kwenda kasi.
Walienda kasi. Sawa sawa.
Walilipa hela wakajijua wao watashinda.
Nyingi.
Mwisho wa siku kule kwela wamebinuka kama mbuzi kagoma. Kuja hapa wamemlipa yeye. Kwa hiyo ina maana na kwa huyu anataka kumdhulumu. Wale sio watu babu. Wale sio watu ndugu yangu.
Kwa Mzaramo, ngoja kwanza. Mzaramo, wewe unavyoona hivi nani anaathirika kati ya Fei na Yanga?
Wanamwathiri yule, yule mwache akafanye maisha yake na mama yake waendelee na maisha yao. Kama kashatu ndo utaipata kwingine sasa.
Ishuti beauty beauty tunaikosa ile.
Anapokwenda kwingine ndo utaipata.
Tunataka tuipate sasa hivi yani wange.
Sasa hivi sasa wao si hawataki kumwachia yule pale tena, hataki, kashawaona hawa sio watu. Kashawaona hawa sio watu. Wacha akapate kwingine huko.
Shaona ugali na sukari.
Ataendelea tena ugali na sukari na boda boda.
Mpaka ugali utakuweka kiriba tumbo. Boda boda, Fei boda boda. Bwana Mzaramo, shukrani sana bwana.
Haiwezekani kabisa. Haina noma bwana.